Ni siku nyingine kubwa, siku ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mwendelezo wake huko katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na ni Young Africans, Yanga wananchi dhidi ya Ruvu Shooting wajitao Barcelona ya Bongo. Wamejitokeza kama ilivyokuwa ada, na timu zikiwa zinatoka vyumbani. Yanga wameonekana kutawala fixture hii. Young Africans mabadiliko yao ni matatu katika kikosi ambacho kinaanza chini ya Cedric Kaze. Kibwana Shomari akiingia kuchukua nafasi ya Paul Godfrey Box alianza mchezo dhidi ya JKT Tanzania, wakati Michael Sarpong akichukua nafasi ya Ditram Adrian Nchimba ambaye alianza dhidi ya JKT. Ruvu Shooting wamefanya mabadiliko mawili tu kwa kikosi ambacho kilianza dhidi ya wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar. Abdallah Rashid Babunyo mlinda mlango akianza badala ya Badi Hussein, na Renatus Ambrose akianza. Ludovic Charles, Ramadhan Kayoko, Robert Lokemela ni waamuzi ambao watatafsiri sheria 17 za mchezo wa kabumbu katika mchezo huu katika uwanja Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Hilo ni benchi la ufundi la Young Africans chini ya kocha Cedric Kaze akiwa na Juma Mambusi ama Charles Boniface Mkwasa Master ataenda kuitibua mipango. Karibu sana, zikiwa zinaanza dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, uwanja Benjamin Mkapa, Young Africans dhidi ya Ruvu Shooting. Michael Sarpong akianza kwa kasi, jaribu kuokota yule watatu. Michael Sarpong amemdondosha mwingine huku. Mukoko Tonombe ticha Yacouba Songne amemdanganya mtu, akiwa tena Yacouba Songne katika nafasi, atafanya nini kwenye 18? Yakuba, nice tackle. Juma Saidi Nyoso fanya ambayo ameagizwa kuhakikisha kwamba ngome ya Ruvu Shooting inakuwa salama. Yacouba Songne alijaribu kumchokoa Juma Nyoso kwenda kukataa kwa miguu yake, kushauanza weka ndani kule Kaseke, cheza kwa kichwa, anacheza Juma Saidi Nyoso, nafasi kwa Yacouba Songne, anakwenda kukaa imara na akiondoka na kabumbu ile. Mohamed Issa Banka anautoa nje, ni kurushwa kuelekezwa Yanga kwenda kukutana Mukoko Tonombe na Mohamed Issa Banka. Alikwenda kuanua mpira lakini mwili wa Mohamed Issa Banka, kiatu kile cha Mukoko Tonombe kilikwenda kupiga kwenye uso wa Mohamed Issa Banka. Jaribu kujaza mbele huko, nice control Deus David Kaseke anaambiwa umechezewa foul. Deus Kaseke, ni faida kwa Yanga. Deus David Kaseke ambaye alicontrol mpira maridadi sana na akamwacha, alikwenda kutumia mikono yake kumdhibiti Deus Kaseke, akaangukia hatiani. Cassian Ponera anaruhusiwa kucheza ile. Deus Kaseke amekaa imara, Ruvu Shooting haijaondoka hatari sawa sawa. Mukoko Tonombe mpira wake unakuwa ni dhaifu na inakuwa ni mwepesi kwa mlinda mlango. TK Turbo Master Tuisila Kisinda amekusha iwasha, anatambuka wa pili, amechezewa ndivyo sivyo, ni free kick. Kadi ya njano kwake Sitija, one for the team. Alikwenda kuwasha turbo, akamwambia Juma Nyoso tuufuate ule pale, akamwambia siwezi kufuata mpira, mwili wako unaufikia. Akamweka chini, mwamuzi akasema hapana, ni free kick. Uzuri kwake ni kwamba alimalizana naye nje, hakumsubiri aingie kwenye eneo ambalo tukio hili lingekuwa tofauti. Kuchezwa sasa, Yasin Mustafa ugonga ukuta. Mohamed Issa Banka watafanya nini kama counter? Kwenda pasi ile kwa Yacouba Songne, jaribu kupenya katikati yao, anakwenda chini, mwamuzi anasema hapana, nyepesi sana hiyo, akiondosha Abdallah Rashid Bab. On play Yasin Mustafa piga cross moja kwa Tuisila Kisinda, goal kick. Yasin Mustafa alimwaga maji ndani akayaogelea vibaya Tuisila Kisinda, kichwa alichopiga akikufikia lengo, mpira ukenda nje na ukuta ule wa tofali za chuma wa Zuberi Dabi. Dabi tena penyezewa pasi ile Fulzulu Maganga sasa, nafasi nzuri kwa Ruvu Shooting, tengewa pasi nzuri Abraman Musa unagonga miguu ya mlinda mlango, nafasi tena. Sekunde kadhaa za heka heka katika lango la Young Africans, pasi ya kisigwato ile ya Fulzulu Maganga, Abraman Musa akapiga mpira ambao ulishindwa kupenya katika miguu ya Metacha Boniface Mnata. Shuti la mguu wa kushoto lile la Abraman Musa, lakini rebound pia ambayo ilikuja kuicheza Fulzulu Maganga ilishindwa kuzaa matunda. Nice goalkeeping kutoka kwa Metacha Mnata kwa Hamadi Kabasele, jaza ndani huko, nafasi kwa Abrahman Musa. Goal kick. Upewe nini Abrahman Musa au kidonda ufukuzenzi? Nafasi adhimu kwelikweli ambayo anaipata Ruvu Shooting kwa mara nyingine tena, Abrahman Musa. Young Africans, hizi ni dambwi dambwi. Deus Kaseke akionyesha ufundi wake, naye pia Richard Ulomi. Waliahidi hapa Ruvu Shooting kwamba wanakwenda kucheza pira lenye burudani ndani yake, si tu ushindi, ila lazima watu wapate burudani. Kuna jambo ambalo Ludovic Charles anakwenda kulifafanua kwa kocha wa Young Africans Cedric Kaze. Amekwisha anza Yanga kwa Yakuba Sonyi, anakwenda chini Yakuba Sonyi, kabumbu anaondoka nayo Ruvu Shooting. Shabani Msala amefinywa mtu. Yakuba Sonyi alikwenda chini wakati ambao alikuwa anashunga ile Juma Nyoso na Kasan Ponera. Wananchi wakiwa wamecharuka kweli kweli jukwani. Amecheza ndivyo sivyo Juma Nyoso, ni free kick kwa Yanga. Anauchinja mpira moja ndani huku, nafasi kwa Lamine Moro, bado nafasi kwa Young Africans. Michael Sarpong! Eti mliahidi nini Ruvu Shooting? Mlifahamu kwamba goal machine Michael Sarpong yupo kwenye mchezo huu. Wakitangulia wananchi Young Africans. Mpira wa Tuisila Kisinda ulikwenda kuzagaazagaa katika lango, Michael Sarpong akaukuta unazagaazagaa hivi, haikuwa embe chini ya mfenesi. Ameitumia nafasi moja nzuri sana kuipatia uongozi Young Africans. Hakuna ugumu wowote, watu walishapanda mbegu kwenye lami na ikaota, itakuwa nyinyi. Yakuba amemwacha Renato Sambros. Yakuba Sonyi, goal kick. Jaribio ambalo linakwenda nje kutoka kwenye mguu wa Yakuba Sonyi, alikwenda kumpigia hesabu. Wekwa kona moja ndani huku Lamine Moro, goal kick. Lamine Moro alikwenda juu kujaribu kucheza kona ile ya Deus Kaseke, lakini hesabu zikakataa na mpira ukaenda nje. Alikwenda kuwekewa mguu ule na Kibwana Shomari. Kadi ya njano ikionyeshwa kwa mlinzi wa kulia wa Young Africans. Hii ni kona, ni mpira wa adhabu ambao ulipigwa ukazagazagaa na ukamkuta Michael Sarpong katika nafasi nzuri. Wakati walinzi wakijiuliza nini kinatokea, Michael Sarpong akaukwamisha kambani. Ilikuwa gongani kugonge katika lango la Ruvu Shooting, na mpira wa mwisho ulitoka kwenye mguu wa Michael Sarpong. Amepoteza umiliki wa kabumbu Yanga. Shabani Msala anachezewa foul, ni free kick ya lango la Young Africans. Alikuwa anaondoka, Deus Kaseke akaenda kumwekea mguu, na Yasin Mustafa naye pia akaja akaweka munda Young Africans. Abraham Musa amepenyeza mpira kwa Hamadi Kabasele, ni mgumu sana lakini ameucheza na umezaa kona. Wekwa kona chini chini. Nusu ya mchezo huyu inakamilika katika uwanja Benjamin Mkapa. Mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo mtamu kwelikweli wenye kasi, ufundi na nguvu. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara inaendelea. Maisha uyatake wewe kuwa magumu, lakini baba anaweza kuwa huku na mtoto akawa huku, na bado maisha yakaendelea kwa burudani tu, kama jinsi unavyoona hapa.
Mchezo wa soka ni mchezo wenye burudani zaidi. Carlos Carlinhos akiwakilishwa hapa na jezi hii ya bwana mdogo kabisa ambaye amevaa akiwa jukwaani pale akitazama kabumbu. Ludovic Charles akipuliza kipenga kuanza dakika 45 za kipindi cha pili, mchezo kati ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. Gusa niachie zinapigwa hapa na Young Africans. Faisal Salum Abdallah Fei Toto penyeza kwa TK Master. Jaza mpira moja ndani huko Tuisila Kisinda. Wanaambao umekwisha toka ule mpira. Kabla ya kurejea uwanjani ulikwisha toka mpira ule nje. Deus Kaseke anacheza foul, ni free kick kwa Yanga. Zuberi Dabi alikwenda kula ngadu kwa ngadu ile na Deus Kaseke akamweka chini. Muzi akaiona amekwisha anza Yanga. TK Master Tuisila Kisinda mpira moja ndani huko. Anazagazaga bado anacheza Juma Nyoso. Michael Sarpong, Kaseke kwenda nje, ni goal kick. Amewekewa tena Kibwana Shomari, anamtengea TK Turbo Master Tuisila Kisinda. Ameifungua sasa, ajaza mpira moja ndani kwa anakwenda juu Abdallah Rashid na kukamata. Master Tuisila Kisinda amechezewa foul Tuisila Kisinda. Imekuwa tatizo kwa safu ya ulinzi ya Ruvu Shooting kama ilivyokuwa hapa kwa Renatus Ambrose aliyekwenda kutumia mikono yake kumdhibiti TK Turbo Master Tuisila Kisinda. Kadi ya njano ikiwa ni ya pili sasa hii kwa Ruvu Shooting. Yanga ambaye ameonyesha kadi ya njano mpaka sasa. Yakuba Sonyi akushamtia mtu kizunguzungu. Yakuba Sonyi tenga pasi Mukoko alikwenda Yakuba Sonyi akazungusha zungusha ukamkuta Mukoko Tonombe ticha. Yasin Mustafa Salum anakuja kudhibitiwa, bado anao yeye Yasin Mustafa anaupitia Yakuba Sonyi naye ameunga. Yakuba Sonyi ameweka ndani Michael Sarpong. Kimewaka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wananchi wakiwa wanatafuta jambo lao hapa kwa Ruvu Shooting. Ameutoa nje la Renatus Ambrose, kofi ile kutoka kwa Yakuba Sonyi. Michael Sarpong apate utulivu wa kutosha, amekusha anza. Deus Kaseke anaucheza tena Renatus Ambrose na kuweka udhibiti. Juma Nyoso anaukosea. Michael Sarpong katika umiliki wa mpira. TK Master Tuisila Kisinda jaza cross moja ndani huko, anapata kigugumizi Babunyo. Mukoko, penalty! Ni mkwaju wa penalty ukipata Young Africans. Wameunawa Ruvu Shooting katika eneo la hatari. Mukoko Tonombe piga mpira ambao unakwenda katika mikono ya Renatus Ambrose, na mwamuzi Ludovic Charles anasema ni mkwaju wa penalty. Amefunika, uwekwe mpira katika white dot na upigwe mkwaju wa penalty. Juma Nyoso akiongoza wachezaji wa Ruvu Shooting kulalama pale kwa Ludovic Charles, anawaambia wakae katika eneo husika ili kutoa nafasi kwa Yanga kupiga mkwaju wa penalty. Mukoko Tonombe alipiga mpira ambao ulikwenda kugonga kwenye uso kwanza wa Renatus Ambrose. Babunyo ana kazi ya kuwadhibiti Deus David Kaseke dhidi ya Babunyo. Kaseke amecheza Abdallah, amecheza Abdallah Rashid, zimetosha. Shuti ambalo alipiga Mukoko Tonombe ilikwenda kuzaa penalty ambayo alikwenda kukosa Deus Kaseke. Pongezi zikimwendea mlinda mlango Abdallah Rashid Babunyo akienda kwenye uelekeo sahihi. Kaseke kuna moja ndani huko, anacheza tena Abdallah Rashid Babunyo. Kushaanza Ruvu Shooting, wameanza haraka haraka. Abraham Musa penyeza pasi ile, anakuja kucheza nafasi. Oh! David Richard Ulomi anakuja Wakati makofi wananchi baada ya kupata nafasi ya penalty, anakuja kuwanyamazisha mashabiki wa Yanga David Ulomi, na mashabiki wajitokeza kuishangilia Ruvu Shooting wapo. Ulionekana hauna madhara. Abraham Musa akaukosea Bakari Nondo Mwamnyeto. Kilichotokea ni buti la jeshi katika kichwa cha mtoto mdogo. What a finish, David Ulomi. Hili ni bao la tano akiruhusu Young Africans. Amekaa imara sana Abdallah Rashid. Haya, amejeka kwenye wakati mgumu Renatus, lakini amejisawazisha. Juma Nyoso, back pass ile, Michael Sarpong, goal kick. Swaiba Mtembezi, lakini akionekana pia Saido Ntibazonkiza, nyota mpya wa Young Africans. Gazagaa pale pale Faisal Salum kwa Mukoko Tonombe. TK Turbo Master Tuisila Kisinda amekushachanganya miguu, weka mpira moja ndani huko. Michael Sarpong akishangilia kwa nguvu mno, wananchi wakirejea tena uongozini. Amejiweka mwenyewe, lakini haiwazuii wananchi kushangilia. TK Turbo Master Tuisila Kisinda alichanganya miguu akamwaga maji ndani ambayo alikwenda kuyaogelea wakati hakuwekewa yeye. Cassian Ponera amekwenda kuujaza wavuni na kumrahisishia kazi Michael Sarpong. Si kimoja cha uchovu tena, ni viwili vya mkwezi. Kama umezoea kimoja, meza maneno yako. 2-1 wakiongoza Young Africans. Agrey Morris Ambrose, hawa ni ndugu wawili, mmoja akicheza Ruvu Shooting, mwingine akicheza Azam Football Club. Yuko chini Deus Kaseke baada ya kwenda kutandaziwa reli zile na Juma Saidi Nyoso, na ni foul. Deus David Kaseke ambaye sasa anakwenda bench, lakini pia Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima akienda kuchukua nafasi, anakuja kucheza kama mlinzi wa kulia. Bila shaka Mkwasa amepunguza idadi ya walinzi. Tenga pasi moja nzuri ile Ulomi kwa Fulzulu Maganga, amebadili upande, amekuwa kisiki kile cha kijana toka Tanga Bakari Nondo Mwamnyeto amekusha anza kwa Tuisila Kisinda. TK Turbo Master anampunguza wa kwanza, TK Master anawekwa chini, ni free kick. Gesi kuzima na maji ni kujisumbua. Alikusha fungua turbo ile, akenda kulala Yombo. Juma Saidi Nyoso akajikuta anacheza, anaujaza ndani huko, anakamata mlinda mlango TK Master. Tuisila Kisinda sasa amekwisha mwacha wa kwanza, wa pili naye anamfungisha tela, anamwambia soma jezi mgongoni hiyo, weka mpira moja ndani huku, anacheza kwa kichwa na inakuwa ni kona. Juma Nyoso alijikuta anasoma jezi nambari 29 ya TK Turbo Master Tuisila Kisinda, yalimshinda akaona bora yeshi. TK Master Haruna Niyonzima kwa TK Master tena, anakwenda nje, ni goal kick. Sala tena, nafasi ile kwa Michael Sarpong dhidi ya walinzi wawili, amekwenda chini Michael Sarpong, mwamuzi anasema hapana, hiyo ni kona. Ludovic Charles ameng'ata meno na kusema hii ni kona. Alikwenda kucheza mpira Juma Saidi Nyoso, alihakikisha kwamba miguu yake inakwenda kwenye mpira, lakini alicheza miguu. Kona ya saba Kwa Young Africans, weka mpira moja ndani huku na kwenda nje. Sasa ile Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima weka mpira moja ndani huku, nafasi kwa Yacouba Songne, amekuja kutibuliwa mipango, anauondosha Renato Sambros. Makinu Diwani amechezewa madhambi Haruna Niyonzima, mwamuzi anasema ni nje ya 18. Je, alikwenda kuchezewa lakini ilikuwa ni nje ya 18. Bwana Shomari kapira ndani huko, anakuja kucheza Juma Saidi Nyoso, wanakwenda kurusha wananchi, anakwenda Yacouba Songne, namna gani kwenda kwa ile kwa Yasin Mustafa Salum. Oh, ameogelea mtu bila maji. Jaza mpira mmoja ndani huku unadhibitiwa na kwenda nje na kwa ni kona. Yasin Mustafa Salum alikwenda kumtikisa akaogelea bila kumwagwa maji William Patrick. Ditram Adrian Nchimbi Duma ambaye alianza katika mchezo uliopita dhidi ya JKT Tanzania anaingia akitokea bench kuchukua nafasi ya Michael Sarpong. Kabumbu inamalizika uwanja Benjamin Mkapa. Unbeaten run continues kwa wananchi popote wanapokuwa, mbele ya yoyote wanayekutana naye. Wananchi, wachezaji wakiwa wanatoa pongezi na kuwashukuru mashabiki kwa sapoti waliotoa wakija katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Alama tatu kwa Young Africans, kichwa chini Masau Kuliga Bwire. Zile tambo na vibweka vimezimwa na wananchi katika usiku wa leo. Yanga Sports Club 2, Ruvu Shooting 1. Bye bye, usiku mwema.